Kwa sababu ya janga hili ambalo lipo na tayari nchi nyingi za jirani kiwemo Kenya, Uganda, Rwanda na nyingine, ibada zimeshazuiliwa na wanafanyia ibada majumbani. Sisi kwa namna ya pekee sana bado Mungu ametupa nafasi ya kuwa na ibada katika makanisa yetu, lakini bado kuna familia tayari zinaabudia katika nyumba zao. Hivyo basi idara ya uwakili inakuja na mikakati na kuhamasisha washiriki kwamba japo wanafanya ibada majumbani, wakumbuke kabisa kwamba ibada ya matoleo ni ya muhimu sana na inasisitizwa sana katika ibada zao wanazofanya kule nyumbani. Na hivyo mikakati ambayo tunakuja nayo na kutoa ushauri katika familia zote na washiriki wote ni kama ifuatavyo. Moja, kila ibada inapofanyikia nyumbani, katika taratibu zote wakumbuke kwamba sehemu muhimu ya ibada ni sehemu ya matoleo. Nisisitize hili. Niombe wakurugenzi wa uwakili wa fili na makonferensi kushirikiana na wahazini wa konferensi kuratibisha namna ya zaka zitakavyokuwa zinatoka kwenye nyumba za washiriki, kule ambako mitandao haiwezi kufika, kule ambako huduma za kawaida za kibenki hazipo, lakini ibada inafanyikia majumbani, waratibishe. Na hivyo ni wasihi kwamba wachungaji wa mitaa wahamasishe jambo hili na walifuatilie sana, maana kanisa sasa linahama kutoka kwenye majengo ya kawaida tuliyozoea kwenda kwenye nyumba zetu. Kwa hiyo wasisitize ibada za familia ziimarishwe na katika taratibu zote.